Hujambo na karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu. Matumaini yetu ni kwamba mnaendelea kuwa waheri wa afya na mpo kwenye simu zenu ili kuendelea kufuata yale ambayo yameendelea kujiri kwenye chaneli yetu. Mtazamaji, tunakumbusha mara tena kwamba kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwa siku hii ya leo, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa na urahisi wa kupata mambo tofauti ambayo yanaendelea kujiri kote duniani. Mtazamaji na msikilizaji, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo kutoka eneo kadha wa kadha. Katika yale ambayo tumekuandalia katika siku ya leo ni kwamba watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa, pia wazalendo wawili wameuawa na vitu vingi kupotea, hasa biashara. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya vuta ni kuvute ya risasi iliyoripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya wazalendo kundi la kamanda Namtaka siku ya pili ya tarehe 26 Agosti 2025 mjini Uvira. Tutakujuza pia na habari zingine zisemazo kuwa huko Bukavu ni kwamba nyumba zaidi ya 20 zimeungua ndani ya maeneo ya Chimpunda kwenye muda wa saa 7 za mchana mjini humo. Chanzo zaidi cha moto huo bado kujulikana hadi kwa sasa. Mtazamaji na msikilizaji, kuna hayo na mengine mengi ndiyo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, ila ni vizuri mara tena kiisha kufuata habari hizi usikosi kusambazia wengine. Wacha sasa tuingie kwa undani wa habari zetu na habari zisemazo kuwa uongozi wa kundi la wazalendo linaongozwa naye Kamanda Kankobanya unapatikana katika muji wa Baraka kwa sasa hivi ili kuhamasisha wanajeshi wao kwa kujielekeza kwenye maeneo ya shamba za vita kwenye milima mirefu ya eneo la tarafa la Fizi na muji wa Uvira. Uongozi huo wa wazalendo unaongozwa naye Kamanda Kankobanya umesema kuwa umekuja kukusanya vikosi vyao ili kuendelea kupigania eneo ambalo bado linaendelea kushikiliwa na waasi wa M23. Mmoja kati yao anaeleza yafuatayo.
Mimi nimefika katika mji wa Baraka ili kuwashawishi kinguvu vijana wote wa FDCC ambao wanapatikana katika nyanja hizi za chini, kuambia kwamba huu si muda tena wa kulala, ni muda wa kurejoindre mafro zetu, maana muda ambao tulikuwa tumesinzia hakika tena si muda wa kusinzia, maana adui ameanza kuzunguruka na kuzagaa katika maeneo yetu ambayo tunayo yafanyizia kazi. Kama vile ninavyosema, nina majeshi mengi ambayo yamekuwa katika nyanja hizi za chini. Hapa Baraka wapo, katika Tanga wapo, Sebele wapo, vile vile Ubwari, kundi langu lipo. Ndiyo maana nimeshuka kama kiongozi ili kwamba niwapandishe wote tupande katika milima mirefu, maana sasa ni muda wa kazi, adui anaendelea kusongamana katika maeneo yetu. Sisi kama jeshi tunatumikisha na ordre, na ni kitu tutatoa ordre kwa yule yoyote ambaye ataonekana anaendelea kuzagaazagaa. Vraiment tutatoa ordre na atafuatiliwa vilivyo, maana tunatamani vijana wote kuwa katika mafro na kujua nini tutakipanga kwa ajili ya adui anayeendelea kuzagaa katika maeneo yetu. Sisi ni miaka kadhaa ambayo tumekuwa kwenye shamba la vita tunapigana na hatuyakuwa kwamba tutaacha, tutaendelea kupigana mpaka toni la mwisho. Vile vile naendelea kuwashawishi, maana unapofika hapa Baraka utaona hakika kuna silaha ambazo zinazidia zile zenye ziko kumafro. Vile vile tungewaita viongozi wengine waone ya kwamba muda ambao tunao si muda tena wa kulala, ni muda wa kukaribia kazi ili tusaidie raia yetu kama vile tulisimama kutetea raia. Ninajua kwamba wametutegemea, tumetumika nao muda wa kutosha, walitutegemea na tumefanya mengi kwa ajili yao, na mpaka sasa tutaendelea kuwatetea mpaka toni la mwisho, na tuna imani ya kwamba adui hana nguvu na tutaendelea kumshinda tu.
Kama tulivyokujuza ya kwamba huko Uvira watu kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa, pia wazalendo wawili wameuawa na vitu vingi kupotea, hasa biashara. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya vuta ni kuvute ya risasi iliyoripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya wazalendo kundi la kamanda Namtaka siku ya pili ya tarehe 26 Agosti 2025 ndani ya manispaa ya Kavimvira mjini Uvira. Mengi zaidi kutokana na habari hizi, mwenzetu Sudi wa Sudi Valante ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ndiyo kabisa mwenzangu, kwa siku mbili mfululizo raia wa mji jirani wa Uvira wanataja kupitia kipindi kigumu cha maisha kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo kundi la wazalendo limebishana na askari jeshi wa taifa FARDC, kama alivyoeleza hapa mwanasheria Chako Changu Bonane ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ukimya narudia kwa sababu gani? Tangu asubuhi ya leo na masaa 3 Uvira imeamkia masase mengi zaidi, masase mengi ambayo imezaa maafa mengi. Masase hiyo imekuwa juu ya nini? Imekuwa kwa sababu kiongozi Makanaki wa MDP ameinstalle wasoda wake pale kwenye frontiere ya Kavimvira. Hiyo imetokana na hali ya jana ambapo Wanyamulenge wengi wameingia kiolela katika Uvira na ikakwaza wazalendo. Na mzee Makanaki kamkia pale akaweka nani watu wake kwenye frontiere ili kwamba wakuwe wanachunguza watu wanaingia kutoka kwenye DGM na kuingia Uvira. Na ikaamka asubuhi ya kwamba kiongozi na mtaka aliyekomboa Bukumeta akachukia kuona ile kitu ya kutia wazalendo pale kwenye frontiere hawakumtia yeye. Ndipo alipokuwa kwenye frontiere yeye kiongozi na mtaka akakumbana na wajeshi wa FARDC pale kwenye parking ya Kavimvira. Parking ya Kavimvira nikumbushe kwamba inaelekea njia moja inaelekea Bukavu, njia nyingine inaelekea Burundi, njia nyingine inakuja huku kwetu Mulongo. Ndipo pale wazalendo na FARDC wakaanza pigana masase kabisa Kavimvira. Watu wa wazalendo bila ambao tumeipata kwa wamoja wao, wawili wao wamekufa na watatu wao wameumia. Hiyo ni ngambo ya wazalendo, lakini ngambo ya FARDC mpaka sasa hatujakuwa na bila hata moja juu hakuna ambaye ametupasha habari ama ambaye ametuambia habari zote. Hii imefanya kuwa masasi iliye mengi sana. Kuna raia pia ambao wameumia kwenye hospitali ambayo hesabu zao hatujazipata, lakini pia ikafanya masasi kulia mengi presque vile mzima na kuparalize kazi hazikukua tena kama jinsi watu walikuwa wakizifanya kila siku.
Hata hivyo, upande mwingine ametaja kupokea kwa shingo upande kitendo hicho kama alivyorejea mara tena mwanasheria Chako Changu.
Nimesema kwa hiyo hiyo nazungumzia ndio ya ukweli, sababu kiongozi na Mtaga amependelea yeye ndio awekwe pale kwenye frontiere ili kwamba huwa ichunguza mvuma ya watu kuingia, na haikufanyika vile. Kiongozi Makanaki kama vile kiongozi mkuu wa wazalendo ndani ya Uvira, yeye ndio ameweka base pale ambayo anaisimamia kwamba hawa wanapata ripoti kwa muda ambao unaostahili. Alipokuazika na jambo hilo ya kustohishwa yeye kiongozi na Mtaga, ndipo alikuwa akienda kwenye frontiere amekumbana na FARDC pale kwenye Carrefour ya Kavimvira kwenye Ropwe, na ndio kwenye ameanzia masase pale mpaka wamoja kufariki na wengine kujeruhiwa, hata pia raia. Kiusalama na ya jana na ya leo yote iko sawa sawa. Ya jana ilikuwa juu ya nani ya kuingia bila kupitia control ya wandugu zetu wa Kinyamurenge, wakati ambapo serikali ya Kongo ama ya province na ya vile ya Uvira haikuhusishwa kuzikwa kwa aliyekuwa askari jeshi wa FARDC wa kabila Kinyamurenge ambaye amekufa katika crash ya avion. Na ya leo imekuwa tu suite ya jana, sababu haingelikuwa kwa entrepose wazalendo pale kwenye frontiere juu ya efe ya jana, hata leo haingelikuwepo. Ndio kwa maana kwamba usalama ni mdogo sana katika Uvira, juu watu wamepoteza jana na watu leo wamepoteza, wengine kujeruhiwa jana, maafa imekuwa, hata leo pia maafa imekuwa. Hapo ndio nakwambia kwamba yote iko sawa sawa, iko na impact katika via watu, iko na impact katika maisha watu, mmoja kukufa na wengine kubaki, hata pia economic na traumatism iko sawa sawa. Mtangazaji,
Mwishowe amemalizia kuwa swala la kufia madaraka huenda kuwa chanzo cha hali kama na hizo mara kwa mara.
nikwambie kwa mtangazaji, analize zetu ni kwamba inabidi vikundi vya wazalendo waitike nani kiongozi mkuu.
Kiongozi mkuu wa wazalendo katika vile ya Uvira ama katika Uvira nzima ni mzee Makanaki, na kwenda kinyume ya yale ambayo ameipanga yeye en collaboration na viongozi wa majeshi wakuu katika sekta yetu ya Uvira Sud Kivu itakuwa kukorofishana. Ndio maana conflict leadership imeonekana ndani ya wazalendo mpaka hali haiko nzuri, lakini pia inabidi sana watu wajishushe, waone kwamba faida ya raia haiko ile conflict, lakini raia ina haja amani ikuwe, watembee kwa salama, wafanye biashara yao. Yetu ni kwamba serikali ya Kongo ione kwamba raia wameteseka na wanahitaji amani, kwamba waishi kwa salama salimini.
Tusalie daima katika mji wa Uvira ni kwamba maandamano ya amani ambayo yalikuwa yameandaliwa na mashirika ya kiraia ndani ya mji huo siku ya 4 ya tarehe 27 Agosti 2025 haitofanyika tena kutokana na usalama mdogo unaoripotiwa kwa sasa mjini humo. Mmoja kati ya viongozi wa mashirika ya kiraia eneo hilo amesema kuwa maandamano hayo yalikuwa na malengo mengi kama vile kukumbusha serikali kuu ya Kinshasa kutokana na vile nchi inaelekea kugawanyika hasa maeneo ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi huyo ametaja kuwa wameshukuru kwa raia wa muji wa Uvira ambao walikuwa wamekwisha kuwa tayari kwa asilimia zaidi ya 80 kwa kuungana nao kwenye maandamano hayo. Abedi ni coordinator wa shirika la raia Machozi ya Raia mjini Uvira, anaeleza yafuatayo.
Tunapenda kuleta mwangaza kulingana na mgoba rija ambayo tumeahirisha ambao ungefanyika leo tarehe 27 mwezi huu, kulingana na hali ya usalama ambapo haikuweza kuturuhusu kuifanya kulingana kwa kuamkia kwa siku ya leo. Japo jana vraiment kulikuwa hali ya kustofahamu kati ya wazalendo na FARDC, au kulikuwa kwa kutokusikilizana kidogo kulingana na gari moja, gari mbili ambazo zilikuwa zikileta swandi za Wanyamurenge wakitokea kama Burundi. Donc kulikuwa hali fulani fulani pale ya ku detecter ile male ile zile gari, na mlikuwa kama wanaume 66. Na ndipo kulikuwa mpaka utata kati ya FARDC na wazalendo kulingana na wale watu ambao walikuwa mle ndani, na ndio kenda fikiria kufyatura risasi na ile masambo ilipiga hapo jana ikaendeleta klima ya watu kutokutumika makazi kisi pasavyo. Watu wengi walikimbia makazi yao na kwenda manyumbani, na watu wengi kabisa walibakia manyumbani na ikaleta vraiment klima moya ya hoga na tishio na scores kubwa sana. Au moins na 5% population ya Uvira jana ikitumika kazi, na mpaka sasa scores ngaliki mingi sana. Tukasema hatuwezi kameme omwe kuhatarisha maisha ya wananchi ambao tunaendelea kutetea, kwa sababu leo silaha Uvira inakuwa kama vile bike, kila mtu anakuwa anatembeana nayo, naye avali teni na asiye vala teni na vala mapapa kona no. Tuiarishe kwa kuona jinsi hali inaendelea kuwa mbovu na kuona jinsi mahali ya maisha watu inakuwa mpe mubaya. Tukisema tu maintenir tunariski ku faire chômer population yetu yenyewe inabakia soit en détresse pour l'instant. Mais néanmoins tulikuwa na madai mawili makubwa, kuambia serikali ya Kongo ikamate vitu vyote na mikono mbili, ikamate jukumu zake na mikono mawili, ikiapuye batu ambao wanapaswa kufanya kazi kisi pasavyo kwa kugomboa mijini ambayo inashikwa na maadui. Ila ya pili, kuonesha wakuu viongozi wa kiserikali kwamba nchi iko mtandansi ya kugabuliwa, na sie hatuna besoin ya nchi gabuliwe, kwa sababu adui yeye anaendelea kupigana ili kwamba aende na shika wa mengine, yeye anafanya nini? Donc tunasema kama vya masese le fait sui maongezi manini, sisi tuko na besoin bandugu yetu kwenye kwa Goma, Bukavu, mazono occupé bafunguliwe wa kulibere, peu importe njia wanaweza fanya. Mimi napenda tu amani na ionekane popote pale ambapo kunakuwa ile hostilité, na usiku tuone pe ya ordre na kufanya kisi pasa pour que ensemble tuone kama hatua fulani inaweza kufanyika pale. Leo tunatusha mkono wa pole kwa jamii la FARDC kwa kupoteza mwanajeshi wetu kwa ile hali ambayo imetokea hapo jana Uvira. Tukialika leo watu wote wa Uvira wafanye kazi kwa kisi wapasavyo, na tukushukuru pia kwa kisi watu walijimobilize kulingana na kisi tuliwapatia message na wa comprendre que cause iko noble. Tunafamia vraiment, asante sana. Tutaendelea kupeleka sauti yao juu kwa wakuu viongozi ili waendelee kufanya kazi kisi ipasavyo. Asante.
Tutamatishe habari zetu kwa siku ya leo na habari za huko Bukavu ni kwamba nyumba zaidi ya 20 zimeungua ndani ya maeneo ya Chimpunda tangu saa 7 mchana mjini humo. Chanzo zaidi cha moto huo uliosababisha madhara ya maisha kwa raia wa anga haijajulikana hadi sasa.
Mashirika ya kiraia maeneo hayo yameomba kwa viongozi wa kiserikali kutoa msaada kwa wahanga hao wa moto uliounguza nyumba za wakaaji. Swali ni moja, je, ni serikali hipi itakayotoa msaada? Kwani ni M23 ndio washikilia mji wa Bukavu. Mtazamaji, na kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena, usikosi kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.